La tatu, tuelewe ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia katika hadithi ya Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari iliyoko katika Sahih al-Bukhari. Bwana Az-Zubair alipokwenda kwa Sayyidina Anas akamshtakia kuhusu Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ni mmoja katika watawala waliokuweko, na alikuwa na mambo ambayo hayaelezeki, mambo ambayo hayaridhishi, mambo ambayo yalileta matatizo katika Uislamu, mambo ambayo yalichafua sura ya Uislamu. Damu zilimwagika sana wakati wake. Ndiye aliyeuzunguka mji wa Makka kutaka kummaliza Sayyidina Abdullah ibn Zubair as-sahabi al-jalil. Ndiye ambaye alitupa yale mabomu yake katika mji wa Makka wakati Sayyidina Abdullah ibn Zubair amelindwa katika maeneo ya Al-Kaaba, na hakujali kwamba hii ni Baitullah al-Haram mpaka akaivunja Al-Kaaba. Az-Zubair akaja kwa Sayyidina Anas kumshtakia kuhusu Hajjaj. Jibu la Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari lilikuwa ni hili: isbiru, subirini, fa innahu la ya'ti zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu. Subirini, kwani hakujizama ila na zile zama ambazo zaja baada ya zama kama zile ambazo nyinyi mwaishi ndani yake ni shari kuliko zile. Kwa hivyo isbiru hatta talqaw rabbakum, subirini mpaka mutakapokutana na Mola wenu. Kisha akamalizia hadithi yake akisema sami'tuhu min rasulillah, haya ninayowaambia nimeyasikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume akisema la yati ala nasi zamanun, watu hawajiwi na wakati, illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, isipokuwa na ule wakati ambao waja baada yake ni shari kuliko wakati kama ule. Wewe tizama balaa iliyoko duniani leo, kumekosekana haya mpaka wanaume wadai haki zao, wakutaka kujibadilisha wewe wanawake, mpaka wamekuwa waweka na alama zao. Na kwa upande wa pili pia peleka pana wanawake pia wamejitokezea kudai haki zao, kwamba na wao pia wataka kuwa kama waume, wawe wanaume ambao waweza kuwa wana wao kwa wao. Kufika hali kama hini ni kuthibitisha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, la yati ala nasi zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu. Watu hawajiwi na wakati isipokuwa ule wakati ambao waja baada ya wakati kama ule ni mbaya zaidi kuliko ule wakati ambao wao umeupita. Hatujiapizi, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na twanyenyekea kwake yeye kwa unyenyekevu wote. E Mola, mwaka wa 1444 unaokabili ujalie katika maisha yetu uwe ni abrakil a'wam, uwe ni mwaka ambao utakuwa na baraka, uwe ni mwaka ambao utakuwa na amani. Maana ya Bwana Mtume Muhammad kuzungumza haya ni kutilia nguvu nukta yetu ya pili, kujiandaa katika kuijenga dini na kuzijenga nyoyo ni suala ambalo sisi tutakiwa tulipatie kipaumbele katika aulawiyati al-umur, katika mambo ambayo twafaa sisi tuyapatie kipaumbele ni kujiandaa katika kuwajenga watu ambao wataendeleza gurudumu la da'wa, watu ambao wataweza kuipeperusha bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika moyo wa kila binadamu pasi na kutukana wala kumwaga damu. Uislamu haukusimama kwa upanga, wala Uislamu haukusimama kwa bunduki, wala Uislamu haukusimama kwa kumwaga damu. Na lau ingelikuwa Uislamu umesimama kwa hilo, kusingelipatikana kisa cha Bwana Mtume Muhammad kuhama kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Anaidai ya kuwa Mtume ilibidi ahame kutoka Maka kwenda Madina kwa sababu ilikuwa hana nguvu, ni mrongo. Nani ambaye ana nguvu zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mtume Muhammad si kipenzi chake?
Ilikuwa kwani hawezi Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuonesha kwa mimi huko huko Maka uliko naweza nikakunusuru, naweza nikawaangamizilia mbali hao? Mwenyezi Mungu ataka kuthibitisha katika dunia ya kwamba la, Uislamu si dini ambayo ilisimama kwa upanga wala kwa kuua wala kwa kumwaga damu wala kwa kutukana. Upanga na silaha umewekwa katika Uislamu na lazima tujiandae nazo wakati adui atakapokuwa amesimama ataka kutushambulia, tuwe tunao silaha ya kuweza kujikinga. Haikuwekwa jihadi katika Uislamu kwa kutawala miji ya watu wala kwa kupora mali ya watu. Imewekwa jihadi na ni faradhi jihadi kwa kila Muislamu, akubali atakayekubali, akatae atakayekataa. Lakini jihadi imewekwa katika Uislamu na ni faradhi kwa kila muumini, si kwa kutawala mali ya watu wala kwa kupora mali ya watu wala si kwa kumaliza damu za watu kuzimwaga, la hasha wakala. Imewekwa kuwekwe na heshima, kuwekwe na heshima na adabu katika maisha ya wanadamu namna wanapoishi. Lau ingelikuwa Uislamu umesimama kwa hali kama hiyo, Mtume alayhi salatu wasalam angalimwambia malaika aliyetumwa kwake yeye wakati ilipokuwa amekwenda Taif kutafuta nusra, watu wa Makka wamemkataa kabla ya kwenda zake Madina, na watu wa Taif wakampokea kwa kumpora kwa mawe, wakampiga kwa mawe mpaka sahaba aliyekuwa amefuatana na yeye Sayyidina Zaid ibn Haritha al-Ka'bi, damu zikarowana katika mwili wake kwa kukinga mawe yasimuingie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume ilipokuwa ameketi aomba dua iliyofungua milango ya mbingu yote, Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Dua ambayo ilikuwa na maneno mazito sana. E Mola, kwako wewe peke yako ndio nashtakia udhaifu wa nguvu zangu. Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati, na kwako wewe peke yako ndio nashtakia uchache wa hila zangu, sina hila mimi ya kujitetea na kukwepa mambo kama haya. Wa hawani ala nnas, na kwako wewe peke yako ndio nashtakia huku kutwezwa na watu, kudharauliwa na watu. Ila man takiluni, e Mola, ikiwa mimi ni kipenzi chako wanitegemeza kwa nani ya Rab? Ila man takiluni ila baidin yatajahamuni, wanitegemeza kwa mtu ambaye apate kunila na kunitafuna na kunishambulia. Am ila aduwwin mallaktahu amri, ama umenitegemeza kwa adui ambaye ndiye umemilikisha jambo langu. Lakini yote tisa kumi, illam yakum bika alayya ghadhabun fala ubali, ikiwa yote haya yatakayonifikia na yanifikie, ikiwa huna hasira na mimi, mimi sijali. Wacha leo watu wa Taif wamenipoja. Dua ikasonga, alipomaliza dua malaika wa majabali akateremka. Ya Rasulullah, ya Muhammad, mimi ni malaika nimetumwa na Mola wako na ni malaika wa majabali. Haya majabali ukiyaona tahsabuha jamida, ukiyaona Qur'ani yatuambia utayadhania, utayafikiria kwamba yameganda hivi hayatembei, lakini wahiya tamurru marra sahab, haya majabali hutembea kama na vile unavyoyaona mawingu namna yanavyotembea. Suna Allah alladhi atqana kulla shay, ni utendakazi wa Mungu ambaye ameyakinisha na akahakimisha katika kuumba kila kitu. Pana malaika ambao wameakirishwa kuyapeleka haya majabali huku na huku na tamurru marra sahab. Ule malaika wa majabali akashuka akamwambia Rasulullah, mimi ni malaika wa majabali. Majabali haya baina ya sehemu mbili, mji wa Taif uko katikati. Ukitaka niambie kwa waliokufanyia kukupiga, mimi niko tayari kuyainua haya majabali mawili kuwasaga saga watu wa Taif. Kuna silaha zaidi ya hiyo? Si ya mrashi ya kumpiga nani Ukraine, wala si vijisilaha ambavyo kwamba viko leo duniani, haijapatikanapo. Automatic majabali mawili yasumuliwa katika ardhi juu, saga saga, hakuna kitu. Lau ingelikuwa mafundisho ya Uislamu na mafundisho ya mtume wa Uislamu Sayyidina Muhammad ni uwa ili watu wapate kuamini waingie katika Uislamu, ngalimwambia fanya ili iwe ni mafundisho kwa watu wa Makka na wengine yoyote ambao kwamba atasikia jina langu akubali haraka haraka. Lakini Mtume Muhammad akawaambia la, Mimi sikutumwa ni mwenye kulaani watu wale mwenye kuua wala mwenye kubomoa majumba ya watu, la, innama ana rahmatun muhdat, mimi ni rahma niliyotolewa tunu, niliyotolewa zawadi kwa watu. Inni la arju, mimi natarajia, min Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, an yukhrija min aslabihim, atoe katika nyuti za migongo yao watoto ambao watakuja kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tujiandae namna gani tutaweza kuwajenga watoto na watu wake kwa waume kiimani na mafundisho ya dini na elimu ya dini, kwa sababu kila wakati ukisonga unaokuja baada yake ni mbaya zaidi. Ikiwa hakuna maandalizi kama hayo, ule wahi wa kishaitani utakapokuwa wafanya kazi na waakilishi wake waendeleza wahi wake, wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum fi ddin, wale mashaitani huwa wakiwapelekea wahi wale waliowatawalisha ili wapate kuwajadili nyinyi katika dini. Iwapo kuwa hakuna maandalizi ya kupambana na wahi wa kishetani, wahi wa Mwenyezi Mungu tumeuachilia mbali, hatuutaki, umebakia tu ni misahafu misikitini imewekwa, basi waakilishi wa sheitani katika kuutekeleza wahi wake na katika kuendeleza mafundisho yake yatapenya, yataingia mpaka kwetu sisi, mpaka ndani ya misikiti. Itakuwa sisi tuko ndani ya misikiti tuswali, lakini twaswali na twasoma kwa wahi wa kishetani, mpaka mtu kuweza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hili si la sawa. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Na wale ambao wamefanya makosa, walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu, ama wakijidhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, pale pale humkumbuka Mungu. Nani ambaye atafika daraja hiyo ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwapo hakukupatikana maandalizi ya kuwatoa wale ambao watabeba kazi ya fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin? Nukta hizi tatu tuondoke nazo na tubadilike kwa kubadilika kwa kumalizika kwa mwaka na kwa kuingia kwa mwaka.